Bila shaka una taarifa kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 itakuwa Jumanne saa 3 usiku hapa SNS tutaonesha filamu ya Peponi kwa mara ya kwanza. Filamu fulani hivi kubwa kabisa, filamu ya kimataifa ambayo umepewa upendeleo mkubwa wewe kuitazama kwa mara ya kwanza kupitia SNS saa 3 usiku Jumanne ya tarehe 6 mwezi ujao. Miongoni mwa walioigiza ni Asteria Mvungi, kaigiza kama Clara katika filamu hii. Wamo vile vile Isarito, Ernest Napoleon ambaye ni producer lakini pia mwandishi wa filamu hii. Sasa Asteria Mvungi ameandika kwenye Instagram kuhusiana na story yake ya Peponi. Anasema kuhusu Peponi movie, miaka kadhaa iliyopita nilipata nafasi ya kushiriki kwenye hii filamu kama moja kati ya lead characters, yani waongozaji wakuu. I swear to God, nilifanya hii movie nikiwa napitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yangu, especially with my mental health. Ila nashukuru Mungu niliweza kufanya kwa uwezo wangu, na najua kuna nafasi ya kufanya bora zaidi kwenye kazi nyingine zinazokuja. I'm grateful. Fast forward 3 years later, hii hapa, and it will be premiered on Simulizi NaSauti official YouTube account on the 6th September this year. The team behind this movie was dedicated, kila mtu alifanya kwa uwezo wake wa mwisho. It was an incredible experience and opportunity being on set with such professional filmmakers and very talented actors and actresses. My co-star Isarito pia alinisaidia kwa namna yake niweze kufanya vizuri, since yeye hii haikuwa kazi yake ya kwanza kama mimi. Mnajua bala lake Mnyakyusa yule, akacheka. I'm truly grateful and honored to have been entrusted with Clara's role and being part of this masterpiece. I hope mtaipenda. Hashtag akaweka star. So ni tarehe 6 mwezi wa 9 saa 3 usiku hapa SNS. Movie hii inakuwa premiered kwa mara ya kwanza na haitaonekana tena kwa sababu zingine premiere zinabaki, lakini baada ya muda tu ikisharuka YouTube inaondolewa. Kwa hiyo wewe hakikisha unaitazama muda ule ule exactly kuanzia saa 3 mpaka saa 5:05 hivi itakuwa inaisha. Fanya hivyo.
Hivi unajua mimi naibika sana. Sabrina yule rafiki yangu kaolewa na mzungu, kamnunulia nyumba ya maana, gari ya maana. Wewe mwenzangu hata kipete tu umeshindwa kunivalisha.
Kodi umeleta?
Kodi kesho.
Kesho sio?
Umeanza kazi leo alafu naomba advance.
Nyumbani nadaiwa kodi.
Mhasibu msaidizi kapandishwa cheo kama mhasibu mkuu. Mpe advance yake, mtoe na lunch. Na hizi nguo anazovaa sitaki kuziona.
Bosi wako na watu wa chini yake wanahusika na wizi wa mali za umma.
Wengi walikufa, lakini mwisho wakabadilisha serikali moja ya mabavu na nyingine ya mabavu.
Nadhani huyu unamfahamu vizuri.
Kwa mara ya kwanza tutaweka mtu wetu kwenye maa yake.
Natafuta watu makini, watu waadilifu, wachapakazi kama sisi.
Hata kama po, mimi na wewe tunatumia kondomu ndani.